Kenya, anaitwa kufanya mkutano Kenya. As a speaker you are supposed to be a neutral umpire. Takana kuwa referee ambayo hayuko bias. So as long as uko pale kwa trenches unapigana kule, unaongea mambo ya Ford Kenya, I'm under no obligation whatsoever kama Natembeya mimi niko kwa DAP kujaribu kuhakikisha kwamba chama chako cha Ford Kenya kinaendelea. And that's why tunakwaruzana huko. Lakini tunakwaruzana, yeye anafikiri mimi nagonga yeye, hajui, haoni the bigger picture kwamba sisi tunaangalia masuala ya watu wetu. Let me tell you, kenda kule mashinani, watu wetu bwana, confidence hakuna. Watu wanakaa tuna wasiwasi, hao kama ng'ombe imekufa, hao ndio wanaitwa kwenda kuchinja ng'ombe kule. Zile kazi zile mbaya mbaya za kwenda kuchimba choo, hawa ndio wanachimba choo. Vitu vile, kwa sababu uongozi wamefanywa tu, wamejua kwamba hawa ni watu wa kufanya vibarua. We want to bring that confidence and that dignity back to the lives of our people. Ile wananchi pia, hata kama yeye anataka kuwa rais akiita harambee, wananchi wamchangie. Saa hizi hata ukiita harambee, wananchi wanakuja kuwitness wewe ukitoa pesa. Kama unatoa 50,000, unapata the total 50,500. Wananchi wote wamejanga 500 mpeleka 50,000. Hiyo ni nini? Because the zero, zero empowerment. Ukienda kuona wale watu wa Ford Kenya, viongozi wale ambao kwa Ford Kenya, hata wazee wa Kongwe, maisha yao ni mbaya, hata hakuna kitu anaweza kusema amekaa kwa Ford Kenya miaka 10, 12 akapata nini. The war is not personal. This battle is not personal. We just, mimi nafightia jamii iende kwa hiyo meza. Yeye anapigana abaki kwa meza peke yake. Tutakutania wapi hapo? Our ideologies are completely different. But one day if we succeed, pia atakaa maisha mazuri sana. Maana kama jamii mambo yote pia itamfikia yeye.
Na kwa hivyo gavana, iwapo unasema tofauti zako na Spika Wetangula si za kibinafsi bali ni za kikazi, za siasa za magharibi ya Kenya, mbona hatujamsikia ukimtaja kwa uwazi kabisa unavyomtaja Wetangula Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, ilhali siasa zake ni sawia tu na za Wetangula?
Sio sawia hata kidogo. Sio sawia hata kidogo.
Tofauti iko wapi? Manake wamekuwa uongozini kwa takriban muda unaoradana, lakini
Wote wako kule mbele. Na kila mara mimi nasema kuna watu wawili pale. Na jambo la kusikitisha ni kwamba unaona wakati wanaongea mambo ya hata ya coalitions, unapata kila jamii inatoa mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja mmoja. Mbona imekuwa kwamba ni desturi kwamba Waluhya lazima wapeleke watu wawili pale? Why? Ni njama tu kuonyesha kwamba kuna mgawanyiko kule on the ground. Huyu anasimamia watu wa Kakamega na Vihiga, huyu anasimamia wengine wa Bungoma na Kitale, Busia sijui anasimamiwa na watu wa Nyanza namna hiyo. Ni njama tu. Na unaona Mheshimiwa Mudavadi yeye hata kwanza tayari amesema kwamba ukimwona katika activities za ANC hayuko sana. Yeye mwenyewe is not really a factor kwa sababu ukienda kule nyumbani kule Vihiga, senator wake anaitwa Osotsi, ni mtu wa ODM. Governor yake ni Ottichilo, ni governor wa ODM. Yeye pia alipewa kazi na rais tu, rais kama prime cabinet secretary. Yeye ako pale, tunajua yeye ana hata asumbui, ako tu, ako tu, ako tu. Lakini yule ambaye ako obsessed. Unajua kuna mahali Mudavadi anasema kwamba lazima mtu anifuate. Na kuna mtu anamfuata kule by lazima. Kule Trans Nzoia na Bungoma usema usipofuata huyo mjamaa unaletewa goons, hata kwa matango wanakuja kupigiwa kule. Lazima tufuate hiyo line. Ndio unaona yangu na Wetangula inakuwa hivi kwa sababu tabia zake mwenyewe. I'm sure kama alikuwa amenyamaza kule akubali kwamba yeye ni speaker na rais alimpatia soft landing ya kuretire, akimaliza speaker retire ende nyumbani na nyamaza aende. Tutakuwa na maneno mengi, lakini mguu mmoja kwa national government, mguu mwingine yuko kwa Trans Nzoia. Wenzake rika yake wanaogelea kule kwa bahari, yeye amerudi kwenye kidimbwi kule. Sasa mtakubaliana namna gani? Yeye afocus, maana kazi ya National Assembly Speaker ni kazi kubwa sana. Afocus kwa hiyo yake, ahudumie Wakenya, akimaliza atuachie sisi sasa tupange watu. Yeye amefika stage ya self actualization. Watu wa Western wako kwa stage ya basic needs. Tunaona tuwezi kubaliana. So Mudavadi yako sawa, yeye aingilie mambo yetu, alipewa kazi, asumbui mtu, alazimishi mtu kumfuata.
Kwa hivyo akitaja kwamba anataka kuwa hiyo kingpin unayozungumzia kule Mulembe, utakuwa sawa nayo Mudavadi?
Mambo ya kingpin ni vitu ya ushenzi kabisa. Hata mimi sitaki kuwa kingpin. Kingpin ya kufanyia nini? Mbona makabila zingine hazina kingpin? Tunataka tu mtu ambaye amekubaliwa na wananchi. Ampeleka kwenye ile meza. Na akienda kusema kwamba nataka shule mahali fulani, nataka barabara, nataka hospitali, serikali najua kwamba ni jamii imeongea. Akisema kwamba kule kwetu mgao wa fedha ya serikali ukiangalia kwa bajeti, hii pesa ambayo inaenda Western ni just one quarter of the total budget. Nitakana kuwa kiasi hii. Si ndio? Serikali inamsikiza. Maana wanajua jamaa akikasirika na atoke, serikali lazima itatingika kidogo. Lakini kwa sasa wengine wao kwa UDA, Wanaambia fanya hivi, wengine wako pande hii. Sasa mtaongea namna gani kwa sauti moja? Na wale ambao wanawagawanya wenyewe wanapata sauti moja tu. Wakisema hivi ni hivyo, ni hivi ni hivyo. Lakini kule kwetu lazima ukuwe unaongea karibu na watu 15 ndio sauti ifikie wananchi. So mambo ya kingpin sisi hatutaki vitu, maana vitu limekuwa kwa shimo. Ati kingpin, kingpin, kingpin. Hatutaki kingpin. Nataka yule mtu ambaye anaelewa ni transformational leadership, kubadilisha maisha ya wananchi. Ukiongea about kingpin, ukiongea about individual life ya individual, ila jamaa wako watakuwa wanasema ni kingpin, Mudavadi kingpin, wako pole, lakini gap kati yao na wananchi is unimaginable, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana.